Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la wafugaji walioshinda kesi mahakamani lakini serikali imekaidi kurudisha mifugo yao. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pori la Maswa na WMA ya Makao ng'ombe walikamatwa 1739. Walipoenda kwenye mahakama kuu Shinyanga, wafugaji hao walishinda. Wakaenda kwenye mahakama ya rufaa Tabora wakashinda. Ng'ombe jumla 1739 mpaka leo hii hawajarejeshwa na serikali. Lakini mahakama ya kanda Dodoma kwa kesi ya jinai ya 136 ya mwaka 2017 ng'ombe 466 zilikamatwa katika pori la akiba la Sogasaga ambako ng'ombe 113 tu walirudishwa, lakini wengine wote katika 400 na kitu hawajarudishwa mpaka sasa. Pori la akiba la Muyowosi ambako ng'ombe 216 walikamatwa mpaka leo hawajarudishwa na serikali. Katika ile hesabu ya ng'ombe 6,000, hii ni mifano tu Mheshimiwa Mwenyekiti ya wafugaji wetu ambao wameshashinda kesi mahakamani lakini serikali haijarudisha mifugo yao. Nilizungumza wakati nachangia hotuba ya Mheshimiwa Rais hapa kwa uchungu mkubwa, nikijua kwamba serikali italichukulia hili maanani, lakini nimesoma hotuba ya waziri, hakuna hata mstari mmoja alipozungumzia juu ya mifugo hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwamba haki inatolewa na chombo gani? Na nukuu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107A1, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Mahakama imeshaamua ng'ombe warudishwe, wahusika hawajarudisha mpaka leo hii hawa ng'ombe wa wafugaji. Waziri wa Maliasili na Utalii hajarudisha mifugo wa wananchi. Waziri wa Katiba na Sheria amekataa kurudisha mifugo wa wananchi. Mwanasheria mkuu wa serikali amekataa kurudisha mifugo ya wananchi. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP amekataa kurudisha mifugo ya wananchi. Hawa wote Mheshimiwa Mwenyekiti wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wao wameapa kuitetea na kuilinda. Hawa mawaziri wote wanne na hawa watendaji wengine wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wao wameahidi kwanza ni wasimamizi wa haki na sheria. Inakuwa vipi waivunje sheria hiyo? Na kama sheria imevunjwa na kama katiba ya Jamhuri imevunjwa, bunge hili ambalo limeapa kuitetea katiba ya
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Taarifa, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba imevunjwa.
Mheshimiwa Mpina, naomba tupokee taarifa.
Naomba nimpe taarifa kwamba mchangiaji wakati ule alikuwa waziri wa mifugo na hizi kesi zimetokea akiwa waziri. Tunataka kujua ni kwa nini yeye hakurudisha.
Hilo ni swali, ni taarifa. Mheshimiwa Mpina, endelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wacha niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa mawaziri wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 107A. Na kama katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa na mawaziri hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako lichukue nafasi. Hatuwezi kukubali wananchi hao wakadhulumiwa kwa namna hiyo ambavyo inavyoendelea sasa. Ng'ombe milioni 6, ng'ombe 6,000 wamekamatwa, wananchi hao wameshinda kesi mahakamani, halafu mifugo hao wanaendelea kushikiliwa.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilitaka kumpa taarifa tu mzungumzaji kwamba maneno anayoyazungumza yananikumbusha bunge lililopita wakati tukichangia kuhusu swala la uvuvi, lakini alishindwa kutusaidia kwa sababu alikuwa anatekeleza sheria. Sasa nadhani angejikita kushauri kama bunge tubadilishe sheria kuliko kumwataki Mheshimiwa Waziri. Nashukuru. Na akiendelea hivi kuna watu tutalia humu, tumechomewa mitego Mpina uliapiza humu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna taarifa pale. Hakuna taarifa pale ya kupokea, itanipotezea muda.
Aendelee.
Na siku moja Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba adjourning motion nizungumze kidogo haya maneno yanayochomekwa chomekwa haya, kwa sababu Muda wote nilisimamia hiyo sheria ya uvuvi. Leo wananchi hawa wameshinda kesi mahakamani, mahakama kuu zimeamua mifugo warudishwe, mahakama ya rufaa imeamua mifugo warudishwe. Nani tena mtoa haki mwingine ambaye anasubiriwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako liamue leo azma ya mifugo ya wananchi hawa irudishwe kwa wananchi ambao wamepata mateso makubwa sana, wamepata mateso makubwa sana kwa muda mrefu na serikali imeshindwa kurudisha mifugo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo nataka nizungumze hapa ni swala la utanuzi wa maeneo. Maeneo ya malisho yaliyo mengi, mipaka ya hifadhi ilitanuliwa ikachukua maeneo mengi sana ya malisho, na baada ya kutanuliwa, kwa mfano ukienda kule Msumba kule Ushetu, msitu ule wa Msumba umeingizwa GN juu ya GN. Waziri wa Maliasili akatangaza GN wakati kuna ule ni msitu wa wananchi wa eneo hilo na ulikuwa ukitumika kulishia mifugo. Huo ni mfano tu mojawapo, lakini pia tujue katika nchi yetu tumeanzisha WMA zaidi ya 22. Nadhani kwenye hotuba ya waziri inaonyesha ni 38. Ni 38. Na hiyo 38 imechukua hekta 3,062,300. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida kubwa sana katika hayo maeneo ya WMA ambapo vijiji 37 wameomba kujitoa lakini hawasikilizwi. Bado kuna vijiji vingine walitoa eneo la WMA la zaidi ya 75% ya maeneo yao, zaidi ya 78% ya maeneo yao. Ukienda vilima vitatu kule Manyara, ukaenda Ikona kule Mara, kwenye pori la akiba la Mara, 75% imechukuliwa. Wananchi wale wanaomba muda wote kwamba maeneo yao yaweze kuangaliwa, kufanyiwa tathmini, lakini hawaendi. Waziri wa Maliasili, kuna shida gani kwenda kuwasikiliza wananchi wenye malalamiko haya? Waziri wa ardhi ambayo ndiyo refa wa ardhi nchini, unafanya nini kwenda kumaliza migogoro ya wananchi hawa tukaimaliza kabisa mpaka mwishowe tuwe na malalamiko ya kudumu ya muda wote huo mrefu? Watu wamechukua maeneo kama ninavyozungumza hekta 3,062,300. Yote haya tujue kabla ya WMA yalikuwa ni maeneo ya kulishia mifugo. Kwa nini leo hii maeneo haya wananchi wanaomba kwenda kufanya tathmini yasiende kufanywa tathmini ili sehemu nyingine ya ardhi ambayo inaweza ikapatikana wafugaji hao wapewe? Sasa wananchi hekta zao 3,062,000 zimechukuliwa.
Asante, asante Mheshimiwa Mpina.